Mtu mmoja amepoteza maisha na mwingine kujeruhiwa vibaya katika ajali mbili tofauti zilizohusisha malori yaliyobeba mafuta katika eneo la Isaka na Shuni wilaya Kahama na kusababisha taharuki kwa wakazi wa maeneo hayo walioshuhudia ajali hiyo na kukimbia wakiacha mafuta yakimwagika na kumiminika mtaroni, huku lori la kampuni ya Mount Meru Petroleum Limited la Arusha likiwaka moto na kuteketea kabisa. Frank Mshana na taarifa zaidi akitokea Kahama.
Siku chache baada ya lori la mafuta kuanguka na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 80 mkoani Morogoro, katika wilaya ya Kahama malori mawili ya mafuta yameanguka kwa nyakati tofauti, ambapo lori la kampuni ya Mount Meru Petroleum Limited limeanguka katika eneo la Shunu na kuwaka moto, ambapo limesababisha kifo cha mtu mmoja aliyekuwa abiria na dereva kujeruhiwa kwa kuvunjika mguu, huku katika eneo la Isaka lori la kampuni ya Interpetroleum likianguka na kusababisha taharuki kwa wakazi wa eneo hilo, ambapo waliamua kukimbia na kuacha mafuta yakimiminika mtaroni wakihofia moto kutokea kama ilivyokuwa katika ajali ya Morogoro.
Kama hivi ilivyotokea hivi, afu ndio uende pale ukachote mara ghafla inalipuka kwa jamu. Na maana hata pale ilipodondoka sasa watu hawakusogelea.
Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kutoa taarifa hata kituo chetu cha polisi Isaka. Kampigia afande, kamwambia kuna gari imeanguka hapa mafuta. Cha kushukuru wananchi walisita kusogea sana kwenye gari ile.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kahama Anamringi Macha amewataka waendesha bodaboda kuwa makini wanapoingia barabarani kwa kuwa imebainika kuwa ndio chanzo cha ajali hizo.
Nataka nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana wananchi wa hapa eneo la Isaka. Kama unavyoona hakuna mwananchi hata mmoja ambaye amesogelea hapa, pamoja na kwamba mafuta yanachuruzika. Lakini lazima kwanza tukiri kwamba wenzetu waendesha pikipiki wamekuwa chanzo cha ajali nyingi. Lazima hilo tukiri. Katika kupunguza hizi ajali, tutake tuchukue nafasi sasa hivi kuzidi kuwaelimisha wenzetu waendesha pikipiki.
Mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wilayani Kahama, Inspekta Duma Muhamedi, amesema kikosi hicho kimefanikiwa kufika katika maeneo yote mawili na kufanikiwa kuzima moto katika lori lililowaka moto na kumuokoa dereva. Na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Richard Abwao akathibitisha kutokea kwa ajali zote mbili kwa nyakati na mahali tofauti.
Baada ya kufika pale, ni kweli tukakuta dereva amebanwa kwenye gari. Sasa kipindi tunajaribu kumtoa, lile gari likalipuka. Lilivyolipuka tukabidi tumtoe vile vile, tukatoka kwanza tukapiga maji kidogo, akapata majeraha tukamtoa, lakini mwenzie tulishindwa kumtoa, moto ulikuwa umeshakuwa mkubwa.
Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.